Hello, hi, Tanzania. This is actually my first time in your beautiful country, and thank you for giving us such a warm welcome. I really appreciate it. I think it's really important at this time for us as artists to come and support each other, to show the rest of the world that Africa is united across Africa. This is really, really important. So when I got the call from my brother, I was more than happy. One, because this is my first time in Tanzania, and two, because I was being hosted by a fellow artist, so I knew he was going to treat us really well. Thirdly, because part of the proceeds was going to help children, and I think that's really important as artists to understand our responsibility in giving back. So huge, huge congratulations to Diamond, to Wasafi, and thank you so much for having me, and I hope we can do the same to you in Nigeria. Thank you so much.
Sister TiwaSavage, thank you so much. I hope everybody understood what you were saying. Natumai tumeelewa, na kama kuna mtu alielewa, I'll be more than happy to translate it to you guys. Hurry up. So now I would love to welcome my brother WizKid. Say something.
Mambo vipi? Yeah, man, Starboy there. And yeah, normal level. And I just want to say a big thank you to the beautiful people of Tanzania for the love and the reception that they've showed us since we got here. I also want to thank my brother Diamond for putting together this festival. This is a very great initiative when you have artists coming together to support one another. I just did my own festival, Starboy Fest in London, Paris, and it was amazing to see. It was amazing to have different artists from parts of the world in Africa supporting each other. And then when Diamond called me, I didn't even think about it twice, just one call, and I said, yo, I'm definitely coming. Not just because I love Diamond, not just because I love Tanzania, but the fact that it is a festival that unites artists in Africa. So big shout out to my brother Diamond. Thank you for putting this together. Big shout out to the beautiful people of Tanzania. And yeah, big shout out to TiwaSavage, beautiful TiwaSavage. And big shout out to the fans as well. You guys are amazing, man. Thank you for supporting African music. Keep supporting African music. Keep supporting Diamond. Keep supporting TiwaSavage. Keep supporting everybody. One love.
Okay. Me, that's not my song. You should play my song, actually. Sorry. Yeah. I had to do that. I want to thank everybody to be here, like artists like Madi, Dombo Kaya, Mandojo is here, Dulla Makabila. Obviously, I have to, everybody has to know that there's a guy here. You might hear them on the sound. His name Kel P Vibes. Is he here also? I hope you're going to produce my song, my new single. I want to thank Mr. Sunday Ari. Obviously, he's here. Make a Millions, obviously. Obviously, I have to say Femi, One Love, Oluwa Femi. China, obviously. Put love for you. Thank you for being here. And I hope you do my hair today. So that's how I wanted everybody to understand that everybody is showing love. And obviously, I want to thank you so much, Pepsi, for putting everything together. You've been doing an amazing job. And actually, the lucky thing is like all your three ambassadors for Pepsi, and they hear that. This is amazing. Like, I didn't know that it's going to happen like that at the same time. So I want to thank everybody for that. And then Pepsi have one word to say, and then we out. Thank you, everybody.
Salamu. Samahani kidogo Pepsi. Kabla Pepsi hawajasema kitu kwa sababu WizKid, Tiwa ni wageni na wana, of course tuna safari wanakwenda Zanzibar, bado wanataka kuenjoy Tanzania.
Lakini pia kuna artist ambao wamekuja, kina Inspector Harun, kina Madi, Mandojo na Domokaya. Baada ya hii tutakuwa tuna picha pamoja. Of course waandishi wengi walikuwa wanatamani kuona collab ya Dulla Makabila na Wizkid, lakini mwisho wa siku it is what it is. Tutajua kesho au baadaye, lakini sababu ya kufanya hivi ni kutengeneza mazingira. Afrika inajua kwamba Wizkid ni one of the msanii mkubwa na amepata mafanikio makubwa, sio kuwa hapa sio kitu kidogo, na ndio maana tukasema artist ambao tumeweza kufanya festival tujumuike kwa pamoja na tupate picha ya pamoja ambayo iko nje ya backstage. Backstage kila mmoja anajua homa yake. Huwezi kukaa backstage na kupiga picha na artist, mtu ana stress kwamba muda gani atafanya show nzuri. Hiko ndio ambacho tukasema tuwe pamoja, lakini pia kabla ya kusema sisi tumalize, tungepata tu msanii mmoja huku azungumzie show, ndio sababu ya kuwaita, azungumzie show ya Wasafi Festival na asante kwenu. Lakini tungepata one of the legend like Madi au Mandojo Domokaya au Inspector Harun angeongea ili Pepsi wamalize, lakini kila mmoja anatamani kuongea, sio? Babu, njoo uongee, samahani. Yeah.
Na habari ya saizi jamani. Bwana, kwanza mimi nishukuru sana kupata nafasi hii kama msanii ambaye nimefanya mziki nyuma kidogo, kama mkongwe. Nishukuru sana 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 uongozi mzima wa Wasafi Festival, Wasafi TV, Wasafi Radio kwa nafasi ya mapinduzi ndani ya sanaa walioifanya. Wamefanya kitu kikubwa sana ambacho hakijawahi kutokea, kwa sababu wamefanya mabadiliko ya taswira nzima ya music industry. Yaani katika kiwanda chetu cha mziki wa kizazi kipya, Wasafi Festival imeonyesha mfano. Na wapongeza sana uongozi mzima wa hili tamasha pamoja na sponsors wote ambao wamesupport kuanzia hatua ya mwanzo mpaka hivi leo. Kuna watu walikuwa wamewamisi sana, hawajawasikia, walikuwa wanahitaji kuwasikia, lakini ndugu zetu wamekaa wakaona ni lazima tujumuike nao ndani ya Wasafi Festival. Watu walikuwa na miss kusikia ile oh, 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 lakini waliipata jukwaani juzi na tulipata nafasi ya kufanya vizuri. Ndugu zangu Mandojo na Domokaya, Madii, mtu kama Zedi Anton, kuna watu wengi walikuwa wanajua sasa hivi amerudi labda kijijini kulima viazi, kumbe yupo mjini. Kwa hiyo niwashukuru sana, nishukuru uongozi mzima, Sallam SK, nishukuru pia Bob Tare, Said Fella pamoja na CEO Diamond, mdogo wangu Platinum, kwa kukumbuka kwamba kuna watu ambao wanahitajika kwenye jukwaa na wana nafasi ya kufanya. Kwa hilo nashukuru sana. Na nishukuru pia kupata nafasi hii ya kuzungumza machache, lakini pia ningetamani sana kwa sababu watu wanasema da, babu lini atarudi? Hii ndio nafasi ya pekee sasa mdogo wangu Diamond Platnumz afikirie ataniweka wapi, kwa Mbosso au kwa Kundalini, kwa Lavalava au kwa nani? Hebu nifanyie kazi hilo mdogo wangu, kwa sababu chini ya jua ujue kuna majungu mengi na mdogo wangu hatugongani wewe. Muda mrefu hatujagongana. Sasa leo tumekutana face to face. Lazima waemee pua moja wapumulie gesi. Ndio maana yake. Au sio? Asante sana.
Okay. Asanteni sana, na kama nilivyosema mwanzo, muda ni mdogo, na kutoka hapa mpaka airport na ndege yao ni saa 10:30, tutapambana. Naomba mwakilishi wa Pepsi na one of the sponsor wa Wasafi Festival akaribu aongee. Baada ya hapo, kutakuwa kuna utaratibu wa kupiga picha.